Kusimamia mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Toeni mafunzo kwa watendaji wa vituo vya kupiga kura kwa weledi. Simamieni rasilimali vifaa mtakaopokea katika utekelezaji wa uchaguzi. Hivyo kwa sasa yapo makundi sogozi ya WhatsApp, jitahidini katika kipindi hiki muyapunguze ili msije mkakosea kutuma taarifa ya aina yoyote katika makundi hayo ambayo haikutakiwa kutumwa huko.
Mimi naitwa Lusekelo Noah Mwaikenda, ni msimamizi wa uchaguzi msaidizi ngazi ya kata. Kwanza kabisa niipongeze Tume Huru ya Uchaguzi. Nafikiri imefanya maboresho makubwa. Kwa sasa hivi tulishajifunza vitu vingi, lakini kumekuwa na maboresho makubwa ya kisheria. Kwanza ni watoe wasiwasi washiriki, kwa maana wadau mbalimbali wa kiuchaguzi wakiwemo wananchi na vyama vya siasa mbalimbali. Uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru na haki. Kwanza ni uchaguzi ambao utajaa uwazi, karibu kila kitu kinafanywa kwa uwazi na ushirikishwaji. Kwa mafunzo haya tunajivunia na yameenda kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo uchaguzi utakuwa wa huru na haki, lakini ulio na uwazi ndani yake.
Majina naitwa Asha Omari Alokata, kata ya Bugulula. Kwa majina naitwa Asha Omari Alokata, kata ya Bugulula, jimbo la Geita. Kutokana na mafunzo tuliyoyapata leo, na imani yangu pamoja na washiriki wenzangu wote tutaenda kuyatekeleza kama tulivyopewa haya maagizo. Tutashuka katika ngazi ya chini kwa wasimamizi wa vituo na wasimamizi wasaidizi wa vituo, tutayatoa maelekezo haya na imani yangu uchaguzi utakuwa mzuri na wa haki.
Naitwa Lawton Jonas Changanya, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, natoka kata ya Nyamwilolelwa, halmashauri ya Geita. Pewa mafunzo haya na tunaenda kutekeleza mafunzo yote ambayo tumeelekezwa ndani, na tuko tayari kufuata sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi ambazo zimeelekeza kabisa uchaguzi wetu utakuwa huru na haki kwa kila chama kitakachosimamisha. Tumesisitizwa kutenda haki katika uchaguzi, lakini pia kutekeleza taratibu na kanuni za uchaguzi pamoja na ushirikishwaji wa watu wote katika uchaguzi. Ndiyo maana ya kuitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.